Naam, mtazamaji, baada ya kupata zile taarifa kubwa zilizojiri hapo jana, na sasa tunaingia katika sehemu yetu ya pili ikiwa ni sehemu ya mahojiano, na hapa studio leo tuko na Maria Bilia ambaye ni mwenyekiti wa Rapid Tanzania, na mada iliyoko mezani kwetu tunazungumzia kuelekea siku ya kimataifa ya misaada ya binadamu. Hii siku ya kimataifa ni siku ya kuwakumbuka watoa huduma za kibinadamu duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 19 Agosti. Siku hii inajulikana kama siku ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu, yaani World Humanitarian Day, ikilenga kuenzi ujasiri na kujitolea kwa watu wanaotoa msaada katika mazingira magumu. Tarehe 19 Agosti ilichaguliwa kukumbuka shambulio la bomu kwenye hoteli ya Canal huko Baghdad, Iraq, lililotokea tarehe 19 Agosti 2003 na kuua wafanyakazi 22 wa Umoja wa Mataifa. Hivyo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa likaidhinisha rasmi kwamba siku hii ambayo ni tarehe 19 Agosti, kwamba bado hatujafika, itakuwa ni siku ya kutambua mchango mkubwa wa wahudumu hawa ambao wanajitolea katika kusaidia binadamu wengine katika masuala ya misaada ya kibinadamu. Malengo na maadhimisho yake ni kuwakumbuka wale wote waliopoteza maisha wakiwa kazini kutoa msaada, lakini vile vile kuwatia moyo wale ambao wanaendelea kujitolea mpaka sasa, tukiwa tunatambua kwamba maeneo yenye maafa au majanga ambayo yakiwahitaji watu hawa ni maeneo mengi tu. Basi nisiwe msemaji sana, kwa sababu tunaye mgeni hapa studio, na kukaribisha sana Maria katika kipindi chetu.
Asante sana.
Tunapoanza kipindi hiki, wewe ni mwenyekiti wa Rapid, labda tungejua hii Rapid Tanzania ni nini na mnajishughulisha na shughuli gani?
Rapid Tanzania kwa kirefu inaitwa Response and Preparedness to Disasters in Tanzania. Ni NGO ambayo inajishughulisha na mzingo mzima wa utoaji wa huduma za maafa, kwa sababu tunasema kwamba mara nyingi maafa yakitokea mtu anatakiwa akabiliane nayo, lakini kwa sababu tunajua kwamba maafa daima hutokea, basi ni lazima kujiandaa kwa ajili ya kupambana na maafa.
Ndio.
Kwa hali hiyo, NGO yetu imejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatoa mchango wake wa kutosha kwa serikali na kushirikiana na NGO nyingine kuhakikisha kwamba tunakabiliana na maafa yanapotokea na kujenga uwezo wa wananchi kuhimili maafa hayo.
Sawa sawa. Na labda ni shughuli gani ambazo mmekuwa mkizifanya sasa katika kusaidia?
Ziko shughuli nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya. Kwa mfano, wakati maafa yametokea kule Hanang, Rapid Tanzania ilishiriki. Tumeweza kutoa elimu mashuleni kwa ajili ya kujikinga na janga la moto. Na pia tumeweza kushiriki katika wilaya ya Rufiji kugawa chakula kwa wale walioathirika na mafuriko. Kwa hiyo tumekuwa mstari wa mbele pale ambapo maafa yanatokea nchini kwetu, tunashiriki kikamilifu ikiwa ni pamoja na kutoa elimu. Kwa mfano, kwa sasa tunao mkakati ambao tunategemea kwamba tutatoa elimu kwa ajili ya majumbani kujikinga na moto unaoweza kutokea na matumizi ya gesi, kwa sababu matumizi ya gesi yamekuwa ni makubwa na sasa nayo pia ni hatari. Wakati mwingine unakuta inalipuka na nini, basi wasipopewa wananchi elimu hiyo, basi wanaweza kupambana na maafa ya moto katika majumbani mwao.
Mnawafikiaje katika kutoa hii elimu?
Tunao mkakati ambao tumejiandaa na tunafanya tathmini na kuhakikisha kwamba tunaainisha nyumba zinazotakiwa kupitiwa na hivyo kuwakaribisha kwenye semina maalum.
Sawa sawa. Basi tukiingia sasa katika mada yetu, tunapozungumzia kwanza hii misaada ya kibinadamu ni ipi na inapatikanaje au inawafikiaje wale wahanga?
Misaada ya kibinadamu iko mingi. Moja, kuna misaada ambayo ni ya kibinadamu yenyewe. Tunaposema ya kibinadamu yenyewe, na hasa tukilenga katika hii siku ya watu wa misaada ya kiutu, ni pale ambapo mtu mwenyewe anajitoa kwenda kushiriki katika kusaidia walioathirika. Yaani yeye anakwenda physically, kama watu labda wazima moto wanakwenda, watu wa Red Cross wanakwenda, Sisi Rapid wenyewe tunakwenda kwa tunatoa msaada huo wa kibinadamu wenyewe, na ndio tunayolenga katika hii siku ya Humanitarian Day.
Mm. Mm.
Iko siku ya maafa itakuja, lakini hii specifically ni wale wanaokwenda kutoa huduma za maafa.
Ndio. Kutoa huduma. Mm.
Wako manesi wanaweza akachukuliwa wakaenda kwa ajili ya kusaidia watu ambao pengine moto umetokea wakaweza wakawa wameumia.
Mm.
Iko misaada mingine ya chakula, lakini hata misaada ya chakula pia inatolewa mahali ambapo watu wameathirika labda na maafa ya ukame.
Eh.
Lakini katika vita wako watu Red Cross, zimamoto, wako watu ambao tayari wao wameandaliwa kwa ajili ya kusaidia watu hao wanaoathirika, na hao ndio wale ambao tunasema kwamba wao wenyewe wakati mwingine hubadilika na kuwa waathirika. Kwa maana wengine kama huyu uliyemtolea mfano huko Baghdad, yeye alikuwa ni mtoa huduma hiyo mwenyewe na akafa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hata hawa wengine, hata kwetu Tanzania wapo watu ambao kwa mfano unakuta boti limezama, lazima mzamiaji aende yeye mwenyewe pale physically akamuokoe yule mtu ambaye anazama kwenye maji.
Mm. Mm.
Basi huyo ndio tunaye mwenzi, ni shujaa, ni jasiri, na wakati mwingine yeye mwenyewe anapoteza maisha yake. Kwa hiyo misaada iko mingi ya kiafya, ya chakula, na hiyo ambayo sasa lazima uende we mwenyewe ukatoe, kwa sababu tunasema kwamba hiyo ya kiafya haiwezi kujitoa yenyewe, lazima awepo daktari, awepo nesi.
Mm. Yeah. Impate mhudumu wa afya, yes.
Na hata hiyo ya chakula, walioathirika lazima aende mtu akagawe chakula aweze kuwasaidia wale watu wanaohitaji.
Mm.
Kama ni maji yatolewe ni maji, kwa sababu mahali pengine unakuta kukitokea maafa, huduma nyingi zinakuwa zinakwama.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo lazima watu waende wakatoe, na ndio hao pia huwa wanaathirika ndani ya kutoa huduma zao.
Zimekwama. Sawa sawa. Ikitokea sehemu kama ni machafuko au vita, huwa unasikia labda kuna eneo ambalo halifikiki, lakini kuna namna ambayo mnaweza kuwapenyeza watu wa kutoa huduma na wanaweza kuwafikia waathirika walioko pale.
Ni kweli kweli.
Mm.
Kwanza katika masuala ya vita, zipo sheria zinazoongoza masuala ya vita, kwamba vita vinavyofanyika kila nchi kuna sheria.
Ongoza.
Kwanza kuna sheria inaitwa International Humanitarian Law.
Mm.
Hiyo sheria ina guide kwamba inapotokea maafa lazima, kwa mfano vita, vihakikishe kwamba raia wanalindwa, kwamba usiende kupiganisha vita mahali walipo raia.
Mm.
Sasa hiyo mimi siwezi kuisema kwa sababu wenyewe wanaohusika na sekta hiyo wanajua.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia iko sheria inayosema kwamba kuhakikisha usalama wa mtoa hii huduma ya kibinadamu, lakini pia inasisitizwa apewe fursa ya kufika pale.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama mnapigana vita, mkimwona labda Red Cross, labda Rapid, yeye ni mtoa huduma, basi inatakiwa huyo apewe kipaumbele, apite ili aende akawahudumie wale watu wanaohitaji huduma.
Mm.
Kwa sababu hizi asasi zinazohusika na masuala ya kutoa huduma za kibinadamu zenyewe huwa hazina upande, zinasaidia pande zote.
Mm. Ndio. Mm.
Kama ni vita vya nchi na wananchi, zenyewe zinasaidia watu wote.
Mm. Mm.
Kwa lazima wapenye na wafanye mbinu ya kuhakikisha kwamba wanafika. Ila sasa kinachosisitizwa ni sheria zile ambazo zinatakiwa ziwepo ili kuruhusu hawa watu waende wakatoe zile huduma za kibinadamu, na kwa kweli huwa wanafika.
Mm. Sawa sawa. Sasa tumwangalie huyu mtu, huyu mtoa huduma za misaada ya kibinadamu. Kwanza ni nani na mnampataje?
Mara nyingi hawa watu wa huduma za kibinadamu ni watu wa kujitolea, ni volunteer. Kwa hiyo kwa mfano hata sisi kwenye NGO zetu tunao kwamba sisi tunayo Rapid hapa, tunahitaji watu ambao wana moyo wa kujitolea katika kutoa zile huduma, wanakuwepo pale.
Mm.
Wako wachache ambao wanakuwa wameajiriwa, lakini ili uweze kutoa, kukabiliana na maafa, lazima uwe na watu ambao umewapata na umewaorodhesha, inapotokea maafa uweze kwenda nao katika kupambana. Lazima ujiandae kabisa kwamba mimi nina kundi langu hili, basi itakapotokea maafa nataka niende nikashiriki, nitawatumia.
Mm. Mm.
Mfano mzuri ni watu wa Red Cross, sijui kama wamekuja kujieleza wenyewe, lakini wao wanakuwa kabisa ni chama kile na kina wanachama na kuna volunteer wale wanaokwenda kutoa huduma za kimaafa yanapotokea.
Mm. Na huwa wanapewa labda mafunzo fulani sasa kujihami labda na namna ya kutoa ile misaada.
Lazima. Ndiyo.
Mm.
Mafunzo hayo kwanza ni muhimu sana na ndiyo yanayotolewa Kwenye kila, hata kwenye NGO yoyote ambayo inashughulika na mambo ya maafa na kutoa huduma za kiutu, watu wale wanapewa mafunzo.
Mm.
Iwe ni UN, iwe ni UNHCR, iwe ni NGO zetu hizi za kawaida ndogo ndogo, na zote zile zinapewa mafunzo, kwa sababu huendi ukaenda kutoa huduma zile bila kupata mafunzo.
Mm. Yeah.
Na unapokwenda kutoa huduma za kibinadamu, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujiangalie kwamba mimi nataka nikamhudumie mtu fulani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe uhakikishe usalama wako, kwa sababu usipokuwa na usalama hutamsaidia hata huyo naye kwenda kumsaidia.
Mm.
Na kwa hiyo ndio maana tunasema mafunzo lazima yatolewe, na hata watu wote katika nchi waelewe, serikali na raia wenyewe waelewe kwamba huyu mtu anakuja kutoa huduma kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine ambaye kwa kawaida yani yeye hahusiki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano maafa yanapotokea anakukuta tu wewe labda umekaa, au tetemeko la ardhi imetokea, au kwa mfano magorofa yale yaliyoanguka Kariakoo.
Mm. Mm.
Pale kulikuwa watu wamefunikwa kule chini. Kwa hiyo na hata sisi Rapid tulienda pale kuhakikisha kwamba tunashirikiana, tunatoa misaada, lakini pia physically kusaidia katika kuhakikisha kwamba tunaokoa watu ambao wako chini ya majengo yaliyoanguka.
Mm. Okay. Mm. Na huwa wanafuata labda miongozo yoyote katika utendaji kazi wao huu?
Ndiyo, miongozo ipo. Kwa mfano kwa upande wa Tanzania, mimi ninachojua ipo sera ambayo inasema kuhusu masuala ya maafa.
Mm. Okay.
Inaitwa sera ya maafa Tanzania. Na ipo sheria pia ambayo hiyo sheria ndio inayoelekeza ni kwa jinsi gani tuweze kukabiliana na maafa hapa Tanzania. Kwa sababu msipokuwa na sheria au miongozo mbalimbali, mnaweza mkajikuta wote mnafika mahali mnafanya jambo moja, kwa hiyo hamui na mpango kazi mzuri wa kukabiliana na hayo maafa.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kila mtu atakimbia, atashika hili, lakini kwa sababu sheria ipo na mratibu yupo ambaye ni ofisi ya Waziri Mkuu, basi tunakuwa wote tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na tunapata maelekezo ya jinsi gani tuweze kukabiliana na maafa hapa nchini kwetu.
Mtazamaji, kama unajiunga nasi sasa hivi, mada tuliyo nayo ni kuelekea siku ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu ambayo itaadhimishwa tarehe 19 Agosti, na ukumbuke tu kwa hapa nchini Tanzania maadhimisho hayo yameanza ikiwa ni wiki ya maadhimisho hayo tangu tarehe 13 kuelekea hiyo tarehe 19. Na tunaye mgeni wetu hapa Maria Bilia ambaye ni mwenyekiti wa Rapid Tanzania, ikiwa ni moja ya taasisi ambazo zipo katika huduma hii ya kutoa misaada ya kibinadamu pale ambapo panatokea maafa au majanga. Nilitamani kujua nyinyi kama ni taasisi hizi ambazo kama umezungumza mara kwanza mnashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, labda ni kwa namna gani sasa mnasaidiwa na serikali katika kuhakikisha zile huduma zinawafikia wahanga, lakini vile vile kwa wakati sahihi?
Yeah. Yeah. Ndiyo. Kwa upande wa asasi za kiraia kama ya kwetu, mara nyingi sisi wenyewe tunatakiwa kuwa na fedha kwa ajili ya kwenda kushiriki.
Ndio.
Lakini wakati mwingine kwa sababu tunafanya kazi kama timu, ofisi ya Waziri Mkuu kama ina fedha basi inaweza ikatoa fedha hizo tukazitumia wote, ikahudumia ile zoezi la kutoa ile.
Mm. Ndio.
Lakini mara nyingi sisi NGOs tunakuwa na fedha zetu ambazo tunazipata, moja kwa kujitolea sisi wenyewe kuchangia kama NGO, lakini ya pili tunaandika wakati mwingine maandiko na kuweza kuandaa penginepo mradi wowote ule tunaotaka kufanya na kupeleka kwenye mashirika ya kimataifa ambayo yanajihusisha na huduma hizi za kibinadamu.
Mm. Mm. Mm.
Basi wale wakisoma proposal yenu, kwa mfano tuliwahi kufanya mafunzo tukapata fedha ambazo tuliweza kuzitumia katika kutoa mafunzo shuleni.
Ndio.
Naamini mtaalamu jana kama alikuja atakuwa alieleza kuna shule ambazo tuliwahi kufanya mafunzo kwa kupata misaada kutoka kwa mashirika mengine.
Mm. Hakuigusia hiyo, labda ni katika maswali nilivyomuuliza hakuweza kufika huko.
Kuweza kugusia.
Unaweza ukaizungumzia kidogo.
Kwa mfano hata tulipogawa chakula nimesema kule Rufiji, tulikuwa tumepata sponsor kutoka kwa shirika siwezi kulikumbuka, lakini nahusika na mambo ya sigara.
Ndio. Mm. Oh.
Ndio wale walitoa fedha kwa ajili ya kusaidia wananchi chakula.
Mm.
Kwa sisi tukapewa tukaenda kugawa.
Mm.
Na kama hatujapata msaada, basi sisi wenyewe tunaingia katika mifuko yetu, tunachangia, Tunaweza tukachangia nauli, tukachangia malazi, tukachangia na chakula kwa yule mtu anayekwenda kushiriki katika kutoa huduma ya kiutu kule kwenye maafa yalikotokea.
Mm. Sawa sawa. Na labda sasa uratibu unaotumika katika utoaji wa misaada hii ya kibinadamu kabla, wakati na baada ya majanga ukoje?
Kwa upande wetu sisi Tanzania, asasi zisizo za kiserikali, tuna kitu kinaitwa DingoNet, Disaster NGOs Networking.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ile networking ile tunaitumia katika mtandao wetu ule ambao tunautumia, na hata tulijadiliana na serikali kwamba wanapotaka tutoe msaada basi na wao waingie kwenye DingoNet.
Ndio mtandao wenu. Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi DingoNet kule watatukuta tumejiandaa kwamba huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki.
Mm.
Kwa sababu inaonekana kwamba wakati mwingine mnaenda kutoa msaada wa maafa kwa watu walioathirika, mnaweza mkajikuta wote mmepeleka mablanketi au wote mmepeleka maji au wote mmepeleka chakula.
Ndio. Mm. Mm.
Kumbe kule kunahitaji watu wengine wana mahitaji maalum, hasa kina mama, watoto. Kwa hiyo tukiwa kwenye DingoNet tunajadiliana na kugawana, wewe unaweza ukatoa kipi, wewe unaweza ukatoa kipi, wewe unaweza ukatoa kipi.
Mm.
Na ndio maana hata katika haya maadhimisho tunayoyafanya, basi ofisi ya Waziri Mkuu inahusika sana na DingoNet inahusika, na wote tutashiriki tarehe 19 itakapokuwa imefika katika ile semina ya pamoja.
Ndio. Mm.
Na tunatumia pia fursa ya siku hiyo kuweza kujipanga vizuri zaidi jinsi ya kutoa huduma zetu kwa wanaoathirika na maafa.
Mm.
Lakini ikumbuke tu kwamba maafa ni kitu kikubwa.
Ndio.
Tunasema maafa, ili yaitwe maafa lazima wewe umeshindwa kuyahudumia mwenyewe. Kwa mfano kama labda mimi nyumba yangu imeanguka hapa, lakini jirani yangu akanisaidia, hiyo ni ya chini, unaweza kusema maafa.
Mm. Mm.
Lakini wapo, kwa mfano kuna maafa mengine, hawa watu wa huduma usiwaone kwamba wako juu sana, lakini wapo katika ziwa Victoria kwa mfano, au maziwa yetu yote, kuna maboti huko yanapata ajali.
Mm. Ndio. Mm.
Na kuna vijana ambao katika maeneo ya wilaya au maeneo hata ya kata wapo tayari kwa ajili ya kwenda kusaidia wale watu waliopatwa na maafa katika maeneo yao. Kwa hiyo sasa hawa wote hao sisi kama NGOs tunatakiwa kwa sababu ni ngazi ya chini, tuweze kutoa elimu ya kutosha kwao.
Mm. Mm.
Kinachotukwamisha tu kikubwa kabisa ni labda ukosefu wa fedha za kutosha kuweza kuwafikia. Lakini tunasema kwamba maafa lazima yaanze kukabiliwa mapema katika ngazi ya chini, na kwamba maafa lazima yatatokea.
Mm. Mm.
Na wanasema kwamba maafa yakitokea yatatokea tena.
Mm. Kwa maana gani?
Kwa maana kwamba mfano mafuriko, wewe unaambiwa Msimbazi huwa kunakuwa na mafuriko, yametokea mwaka huu, lakini miaka miwili mitatu mvua ikunyesha, wewe unaenda kukaa pale.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini itakapokuja mvua kubwa, lazima pale tena mafuriko yatatokea na maafa yatafanya nini?
Mm.
Yatatokea.
Yatatokea.
Kwa hiyo ni vizuri kuwaelimisha watu mapema kabisa kwamba jamani, mafuriko yaliwahi kutokea hapa, ukikaa hapa yatatokea, manake maji yana mkondo wake, hayawezi kubadilisha kabisa.
Mm. Yeah. Ndio.
Migongano ya kijamii, hiyo migongano ya kijamii iko kila siku.
Mm.
Yako mambo mengi sitaki kuyasema yote, lakini iko migongano ya kijamii mingi katika jamii hii, wakulima, wafugaji, yote hayo yanatokea.
Ndio. Mm.
Mimi niliwahi kuona wakati fulani kwamba kulitokea huko Kilosa, kulikuwa na wakulima na wafugaji. Basi waliwahi na wenyewe pale kupigana kweli mpaka wakafa karibu watu 32 kule Kilosa.
Mm.
Wamasai wakaua wale wanakijiji. Sasa hiyo migongano ya kijamii tunasema ipo siku zote. Kwa sisi tunatakiwa NGOs pamoja na serikali tujiandae ili yanapotokea tunaweza tukakabiliana nayo tena kwa wakati bila kuchelewa.
Yeah. Mm.
Na ndio maana ile sheria ya International Humanitarian Law inasisitiza kabisa kwamba pamoja na masuala ya sheria ile ya vita, lakini pia kuhakikisha kwamba wale watu wa misaada ya kibinadamu wanakuwa na usalama wa kutosha na wanaruhusiwa kuingia katika yale maeneo.
Mm. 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 Yeah.
Lakini la tatu linasisitiza kuhusu bajeti, kwamba kuwepo na bajeti ya kutosha kwa ajili ya kukabiliana na maafa, kwa ajili ya kuwawezesha hawa watoa huduma hizi waweze kuhudumia ipasavyo.
Mm.
Kuna mahali unaweza ukakuta kwamba hizi safety gears hakuna.
Mm.
Unakuta wakati mwingine pia gloves hakuna.
Mm. Mm.
Sasa ametokea maafa, watu wamekufa, yule mtu anatakiwa aende na mikono yake ya kawaida aokoe immediately.
Mm.
Lakini misaada je, ile ya kutoa vifaa kwa ajili ya yeye mwenyewe kujikinga.
Mm.
Unajua maafa tunasema magonjwa, Ebola na ukimwi pia ni maafa.
Yeah. Eh. Mm.
Sasa mtu kama anatilika damu na wewe unakwenda kumuokoa pale na huna vifaa vile vya kutumia, inakuwa pia ni tatizo.
Mm. Ni shida.
Kwa hiyo tunasema kuwepo na bajeti ya kutosha katika nchi ambayo iko standby, na ikiwezekana kuwepo na mifuko kwamba ikitokea basi mfuko huu utasaidia, vifaa hivi vitakuwepo. Hata kwenye njaa wanakuambia kwamba lazima uwe na reserve yako ya chakula ndipo utakaposaidia.
Mm.
Lakini kama huna, watu wamepatwa mafuriko, vyakula vyao vimebebwa au moto, wewe ndio unaanza kufanya nini?
Mm. Yeah.
Kuanza kuhamasisha kwamba jamani, yeye tulete hivi na hivi.
Tafuta. Mm. Mm.
Wakati mwingine uhamasishaji hauleti huduma kwa haraka.
Yeah. Hapo umegusia jambo nikakumbuka nikasema, je, mnashiriki labda kwenye kutoa elimu kabla? Kama sasa hivi tunatarajia El Nino mwaka huu maeneo mengi ya Afrika Mashariki.
Ndiyo. Ndiyo.
Swala kama hilo huwa nyie kama wasaidizi wa serikali mnaliangaliaje?
Mara nyingi kama kuna El Nino tunasema kwamba upande wa serikali wana TMJ, inaitwa Tanzania, sijui TMA ya Tanzania Meteorological Agency.
TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Kwa hiyo ile ikitoa taarifa huwa inatupatia na sisi pia, na wakati mwingine sisi tunapata na sisi katika uwezo wetu, basi tunaitumia hiyo kuelimisha jamii.
Mm. Mm. Si mmeshapata lakini maana walishatoa. Okay. Mm. Mm.
Tunaweza tukaelimishana kwanza sisi wenyewe, na kwanza tukielimishana sisi wenyewe kama NGO, na tunajiweka tayari kwamba endapo kutatokea hiki kama ambavyo TMA imesema, basi tutaweza kusaidia hapa na pale.
Okay. Mm. Mm.
Lakini niseme tu kuna muundo mzuri chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwamba kule kuna mafunzo, kuna kamati za maafa ambazo ziko ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na hapa ngazi ya kijiji.
Yeah.
Kwa zile zikipatiwa taarifa mapema, na zenyewe pia zinaweza kuwa alati wale wananchi mapema kabisa kwamba hiki kitu kitatokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa utaratibu huo ndio unaotumika kuhakikisha kwamba watu wote wanapata taarifa.
Sawa sawa. Na je, kuna matarajio gani sasa kwa wadau wa maafa katika kupata taarifa za mapema ili kuongeza ufanisi zaidi?
Sisi tunasema kwamba tunachotaka ni kuimarisha yale communication network, yani ule mawasiliano yetu yaliyopo na waratibu wa masuala ya maafa.
Mawasiliano.
Kwa sababu hao waratibu wa masuala ya maafa ndio wanaoweza kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba basi taarifa zote zinazohusu maafa yatakayotokea, yaliyotokea, zinazifikia taasisi zote zinazohusika na utoaji wa huduma za watu walioathirika na maafa.
Mm. Na labda ni maafa gani ambayo yalitokea Tanzania hivi karibuni na jinsi gani wadau mlishiriki kwa kusaidiana na serikali lakini pamoja na wadau wengine? Umeshataja kama mawili, lakini unaweza ukataja sana namna gani mliweza kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine na kuhakikisha hili jukumu ambalo ni nyeti sana katika kuwasaidia hasa wale ambao unakuta wameathirika na ile tukio.
Hivi karibuni maafa hasa yaliyotokea ni ya mafuriko kama nilivyosema, ambayo nimesema mwanzo kwamba sisi NGO yetu ilikwenda Rufiji kwenda kugawa chakula kule baada ya kupata msaada, na pia walikwenda Hanang kwenda kutoa msaada kule.
Mm. Mm.
Na kinachotokea ni kwamba ninaposema maafa haya tusisubiri tu kwenda kutoa misaada, lakini sisi tunajikita sana kuhakikisha kwamba tunazuia maafa yasitokee.
Mm. Mm. Yeah.
Tunaposema tunazuia, nimesema kwamba maafa yanatokana na majanga.
Mm.
Yaani ukame tunasema ni janga. Kwa hiyo lenyewe lazima litokee.
Mm.
Yaani kama ni mwaka wa ukame lazima mwaka wa ukame uwepo. Lakini maafa yake ni ukosefu wa chakula.
Chakula.
Na ni ukosefu wa chakula unakuwaga ni ukosefu wa chakula, ukosefu wa maji, na wakati mwingine kukiwa na ukame pia kunakuwa na wadudu waharibifu wa mazao, pia na lenyewe ni janga mojawapo.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa hayo yanapotokea, sisi tunasema tunajikita. Yaani sisi hatupendi kabisa maafa yatokee. Yaani tunaposema hatupendi maafa yatokee, maana yake hatupendi mwananchi aathirike na lile tukio ambalo tunasema ni la asili.
Mm. Mm. Eh.
Ukame ni asili, tetemeko ni asili.
Ila sasa unakuta ni matukio ambayo saa nyingine huwezi kuyazuia.
Huwezi ukayazuia.
Mm.
Lakini pale yanapotokea basi ndipo pale tunakwenda kufanya nini? Kukabiliana nayo.
Sawa sawa. Na ni madhara gani huwa yanawakumba hawa watu wa huduma za kibinadamu? Yale ambayo mnaona ni makubwa yanawatokea mara nyingi.
Watoa huduma za kibinadamu nikisemea kwa dunia kwa ujumla au hata Tanzania, kwa sababu mengine tuyapata kwa wenzetu.
Maana tunajifunza pia kutoka yanayotokea huko.
Kwa mfano likitokea maafa ya ugonjwa wa Ebola, hao watoa huduma za kibinadamu, madaktari, manesi na wao wengine wanapata maambukizi.
Yeah. Mm. Mm.
Hata ya ukimwi wanapata maambukizi.
Mm.
Ikitokea vita, wao wanakwenda mstari wa mbele kwenda kuokoa wale watu, lakini na wao pia wanaathirika, wanaweza kupigwa risasi na wao wenyewe wakafa.
Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo yale mazingira ambayo wanakwenda kufanya kazi yanakuwa ni magumu kiasi kwamba hata wao wenyewe wanakuwa ni mojawapo ya watu ambao wako katika tunasema uwezekano wa kuwa wahanga wa yale maafa.
Mm. Mm.
Uwezekano huo nao sema ni kwamba sasa, kwa mfano, kuna maafa ya Ebola au ya ugonjwa wote, kipindupindu.
Mm.
Ngoja nije kwenye kipindupindu ambacho huwa kinatokea hapa kwetu.
Mm.
Wewe unakwenda kuwasaidia wale watu wenye kipindupindu, na wewe mwenyewe unajiweka katika hali ya kupata maambukizi ya kipindupindu. Kwa hiyo ndipo hapo tunasema kwamba sisi wenyewe wale watoa huduma za maafa na wao wenyewe wanaathirika kwa njia nyingi kulingana na mazingira ambayo wanakwenda kuifanya kazi yao.
Okay. Mm.
Kwa mfano, wazima moto anakwenda kuzima moto, lakini anapoingia kwenye jengo na yeye mwenyewe anaweza akakumbwa na moshi na nini na akaumia.
Ndio. Yeah.
Au anayekwenda kusaidia wanao meli iliyoanguka baharini, na yeye mwenyewe anaweza kukumbwa kule akafia huko kwenye maji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yako yani wanakuwa na wenyewe wako katika eneo la hatari.
Kwao wanakuwa hatarini.
Kwa sababu tunasema hivi, ili upatwe na maafa lazima uwe katika eneo la hatari.
Mm. Ndio.
Nimetolea mfano wa mafuriko hapa. Wewe unakaa kwenye bonde la Msimbazi.
Mm.
Sasa maafa yakitokea, si atakupata wewe ulioko kwenye bonde la Msimbazi? Na wewe unaye kwenda kumuokoa mtu aliye kwenye bonde la Msimbazi, si na wewe unajiweka katika hatari ile ile ya kupatikana na maafa ya mafuriko, kwa na wewe pia unaweza ukachukuliwa.
Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa. Na Tanzania sasa tunafanya nini katika kuadhimisha siku hii? Labda mnakuwa na matukio gani? Mm.
Kunakuwa na matukio mengi.
Mm.
Kwanza hizo semina ambayo imepangwa kufanyika hiyo tarehe 19, lakini kunakuwa pia na maonyesho ya vitu mbalimbali vinavyotumika katika kuwasaidia wale wanaojihusisha na utoaji huduma za maafa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo ambapo maazimisho yao yatahitimishwa, kutakuwa na vifaa vyote vya zimamoto, vitakuwepo wanavyotumia Red Cross, vitakuwepo sisi Rapid tutakavyotumia pale, vitakuwepo kwa mfano kuna mahali fulani ukitaka kutoa maji kwa watu ambao wameathirika mahali ambapo hakuna kisima, kuna kuwaga na maboza ya plastiki yanakuwepo pale, unaweza ukayapata.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote vitaonyeshwa hapo sambamba na mada yenyewe itakayotolewa na kusisitiza hiyo inayosema kujiandaa kukabiliana na maafa, yani preparedness.
Mm. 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 Yes.
Zitatolewa semina na watu wa semina watakuwepo na watasema tujiandaeje. Tuzingatie kwanza sheria zinazowekwa ili tuhakikishe kwamba hawa watu wanafanya kazi katika mazingira ambayo hayatahatarisha maisha yao wenyewe.
Mm. Mm.
Lakini pia kutakuwa na kukazia pia, kwa sababu kama sheria zipo na kuna watu wengine wanakiuka sheria, hapo hapo kwenye semina yetu tutaelekezana kwamba sasa tuhakikisha kwamba tunasaidia hawa watoa huduma za kibinadamu hawaathiriki.
Mm. Mm.
Na kuna mahali wengine wanafanya makusudi tu.
Mm.
Kwa mfano labda kuna vita. Wakati wa vita huwa Red Cross ikienda au na watu wengine na sisi Rapid, mnawatenga watu mahali fulani na wale wanatakiwa wapewe huduma, lakini kwa makusudi wale wapigana vita wanakuja wanatupa bomu pale.
Ndio. Mm.
Unaona, hicho ni kitendo ambacho tunasema kwamba yani si cha binadamu kabisa.
Mm. Mm.
Unajua kabisa na unaweza ukaona hata kwenye rada pale kuna wagonjwa na kuna watu wa huduma. Kwa hiyo tunasema sasa hawa watu tufanyeje? Ndio maana mahali pengine unakuta mwishoni kunakuwa na adhabu kwa waliokuwa wanapigana vita, kwa sababu kuna kitu ambacho walikiuka zile sheria na taratibu zilizowekwa.
Mm. Yeah. Mm. Na taratibu ya.
Na sasa msisitizo kabisa unasema kwamba ile sheria izingatiwe. Na unajua kama adhabu hazitolewi, watu wala watakuwa wanaendelea tu wanafanya wanafanya, na kwa hiyo tutashindwa kuwasaidia na tutawatia woga wale watu wa huduma za kibinadamu.
Mm. Wataendelea. Mm.
wasiweze kujitokeza kwa wingi. Lakini la mwisho, katika zile semina zetu zile tunahakikisha tunahamasisha vijana wengi kujitolea katika kutoa huduma za kibinadamu.
Mm. Mm. Mm.
Moja kwa mfano hapa nina uhakika kabisa Red Cross watakuja na watu watakaojitolea kutoa damu hiyo siku, ili tuweze kuwa na damu ya kutosha.
Mm.
Tunapeleka mahotelini na wanajitolea tu bure, wala hawalipi kitu chochote kile. Kwa hiyo uhamasishaji unafanyika, na hata sisi wenyewe Rapid tunafanya uhamasishaji huo, ili sasa siku hiyo watu wajitokeze, watoe damu pale na waweze kusaidia watu ambao huwa wanakwenda kwanza wenyewe kwenda kutoa huduma za ubinadamu, lakini na wale wanaowasaidia.
Ndio. Mm. Mm. Sawa sawa. Hapo kuna jambo umegusia la vijana kujiunga, nikawa nawaza umekuwepo kwenye hii taaluma muda mrefu. Je, unaona hawa wahudumu watoa msaada sasa ya kibinadamu wapo wa kutosha?
Wako kiasi, lakini sio wengi kiasi kwamba, kwa sababu tunapotangaza wajitolee volunteers na nini, wachache sana wanajitokeza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi kuweka yani juhudi kubwa sana ili kuweza kuwapata, kwa sababu wenyewe wanaona kwamba ni sehemu hatarishi, alafu ni kitendo ambacho unajitoa, hulipwi.
Mm. Ndio.
Hulipwi. Yani wewe unajitolea, tunasema kwamba unatoa msaada kwa wahitaji. Yani kama wanavyosema unatoa msaada kwa wahitaji, kwa unaenda unatoa.
Mm.
Pengine kama kungekuwa labda na motisha fulani, wangeweza kujiunga kwa wingi, wakaona kwamba ni ajira.
Mm.
Lakini sasa hiki kitu ni kwamba hizi kazi zinafanyika mara chache wakati maafa yanatokea. Kwa hiyo huwezi ukawaajiri watu ukawaweka pale kwa kazi kama kazi ya kudumu.
Ndio. Mm.
Unaweza tu ukaweka wachache ambao watakuwa wanahamasisha.
Mm.
Hata hivyo yakitokea maafa, kama kuna fedha kidogo, unaweza tunawapa allowance kidogo kwa ajili ya kazi zile wanazojitokea, lakini sio mshahara wala sio fedha ambayo ni kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba pengine kungekuwa na utaratibu kabisa ambao unawekwa kwamba yakitokea maafa, watu msaada wa kibinadamu utakaotolewa basi utakuwa na 1, 2, 3 ya kumzawadia yule ambaye ameenda kushiriki kwa kujitoa mwenyewe katika kusaidia walioathirika.
Mm. Sawa sawa, tukiwa tunaelekea kumaliza kipindi chetu, nilikuwa nataka nikuulize sasa, nini wito wako kwa Watanzania, mashirika katika swala zima la kuwasaidia waathirika wa majanga pamoja na maafa, na hasa tukiangazia hii siku ambayo iko mbele yetu?
Ndio. Okay. Mimi wito wangu kwa vyombo vyote vinavyojihusisha na utoaji wa maafa, kwanza wasikate tamaa.
Ndio.
Wajue kwamba hicho kitu wanachokitenda hata Mungu anakipenda. Huwezi ukaona mwenzako anaumia na wewe ukamwacha.
Mm.
Kwa hiyo ni wito kama wito mwingine ambao unatakiwa kukuenziwa na kufuatwa. Alafu pia nitoe tu rai kwamba vyombo vingine vinavyohusika viangalie ile sheria ya International Humanitarian Law na kuona kwamba inahitaji vitu gani. Kama ni kuzingatia hiyo sheria, itatusaidia kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri zaidi katika kuwasaidia hawa watu wanaokwenda kupambana au kusaidia walioathirika na maafa. Maana yake kwamba kama ni fedha tutakuwa nazo za kutosha.
Mm. Mm.
Kama ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu kabisa kwamba hawa watu wanaokwenda kupambana wapite hapa, itakuwepo, na hatakiwi mtu kabisa kuzuiliwa yeyote anayekwenda kumsaidia mtu mwingine aliyeathirika.
Ndio.
Na pia kuwekwe, tunasema kwamba ukiweka
Mm.
awadi na adhabu lazima ziwepo ili kuhakikisha kwamba sasa watu wanajitoa na pia wanakuwa salama, kwa sababu hakuna mtu anayependa kabisa watu waathiriwe na maafa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tujizatiti kwa pamoja, serikali na asasi zilizokuwa za serikali kwa pamoja, naamini tutaweza kuiona jamii ya Kitanzania ikiwa inakabiliana na maafa ipasavyo.
Na tunajua maadhimisho kama haya mara nyingi kila mwaka yanabeba kauli mbiu.
Yeah.
Labda mwaka huu tunaambiwa nini?
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ni kusherehekea na kuimarisha shughuli za utoaji wa huduma na pia kuhakikisha kwamba jamii inaweza kuhimili maafa yanayojitokeza.
Sawa sawa. Kwa hiyo labda kwa kifupi inahamasisha nini?
Inahamasisha kwamba kwanza tunaposherehekea tunawaenzi.
Mm.
Pili, tunapotaka kuimarisha basi Tunafanya ile kujiandaa na maafa, yani preparedness yenyewe.
Mm.
Tunaangalia vitu ambavyo vitatusaidia sisi kuweza kukabiliana na maafa na hata kuyazuia yasitokee. Umeona eh?
Mm.
Na hapo hapo inasisitiza kwamba tunapo waenzi, tunawaenzi lakini tunahamasisha watu wengine kuja kushiriki katika maafa.
Ndio. Mm.
Tunapoingia katika mikakati ya kujiandaa kukabiliana na maafa, tunajiandaa zaidi kuhakikisha kwamba tuna fedha, tuna mipango thabiti, tuna vitu ambavyo vitatusaidia katika kupambana na maafa. Na mwisho niliposema kwamba tunaitengeneza jamii iweze kuhimili maafa, tusema disaster resilience.
Mm. Yeah.
Yaani pale ni kwamba jamii yenyewe inapata uelewa wa kutosha kuhusu hayo maafa, na kwa hiyo wenyewe wanaweza wakajiandaa.
Mhm. Mm.
Kwa mfano, kuna wakati tunasema kwamba unajenga nyumba, unaweka madirisha ya nondo na kila kitu mpaka kwenye mlango.
Ndio.
Moto ukitokea, unaweza ukashindwa hata kwa kutokea, na wewe utakufa wapi? Mle mle ndani ya nyumba yako.
Mm.
Lakini kama umepata elimu ya kutosha kuhusu maafa ya moto yanayotokana na moto, unaweza hata ukaweka provision ya kadirisha kamoja kamimi nakaweka, au mlango huu na uweka kiasi kwamba utakapotokea moto nitaweza kutokea na mimi hapa nikatoka nje. Lakini Watanzania sasa ukiangalia, yani nyumba zetu zina magrili magumu mlangoni na kila mahali. Kwa hiyo tunahitaji sisi kwanza kuelimisha wananchi wenyewe kuhusu hayo maafa na wayajue.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano sisi Tanzania tunasema maafa yetu zamani ilikuwa ni ukame.
Yeah.
Kafuatia moto, kafuatia mafuriko, kuna maafa ya usafiri, mabasi huko barabarani yanakwenda na wananchi mnashangilia.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Dereva kazana kwenda kwenda kwenda, kumbe mwisho wake mnaenda mnaanguka.
Anakuja kusababisha ajali.
Kuna kwa hiyo hayo tunaita maafa ya barabarani yako ya ndege, yako ya kwenye maji kama hayo meli na wapi.
Mm.
Na mengine tunasema kwamba katika maafa haya tunasema kuna ya asili na sio ya asili, na mengine yasababishwa na watu wengine.
Yeah.
Hata kuna maafa ya wadudu waharibifu.
Mm.
Umelima shamba lako lakini wanaingia wale viwavi jeshi na nini.
Mm. Wanatafuna kila kitu.
Wanatafuna kila kitu. Kwa hiyo sasa huko tunakokwenda tunaelimishana sambamba na kutoa huduma hizo, lakini wananchi wenyewe wachukue hatua ya kuhakikisha kwamba wanajizuia wasiweze kupatwa na maafa.
Mm. Sawa sawa. Hilo la mageti hilo limenigusa, maana tukiangalia nyumba nyingi hasa kwa hapa jijini Dar es Salaam kwa kweli yanayo, lakini cha muhimu ni kama ilivyosema kuchukua tahadhari, walau unakuwa unajua chochote kikitokea ni kuna sehemu gani ambayo itakuwa rahisi
Yeah. Yeah.
kuweza kutoka. Basi tunakushukuru sana Maria Bilia kwa muda wako, lakini vile vile kwa kutupitisha vizuri kwanza kuielewa hii siku ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu, lakini namna ambavyo Tanzania tumejipanga kuiadhimisha na kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na namna bora ya kujilinda ama kujiandaa kukabiliana na majanga pamoja na maafa.
Okay.
Tunashukuru sana na poleni sana kwa kazi ngumu, na tunaendelea kuwatia moyo.
Asante sana.
Mtazamaji, tunafikia mwisho wa sehemu yetu hii ya mahojiano hapa ndani ya studio. Kumbuka tulikuwa tunaangalia siku hii ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu ambayo inafanyika tarehe 19 ya mwezi huu Agosti, lakini tayari maadhimisho hayo ni kama wiki sasa kuelekea siku hiyo yameanza kuadhimishwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na hawa ni kati ya wadau ambao tumeletewa kutoka ofisi hiyo ili kuweza kutoa elimu kwa jamii na kuweza kuhamasisha jamii siku ile tarehe 19 kwanza kuhudhuria, lakini vile vile kujitoa kwenda kuchangia damu. Lengo kuu ni kwenda kusaidia wale watu ambao wamekutwa na maafa na majanga na wana uhitaji huo wa damu, na kama tunavyojua damu haina mbadala, lazima itoke kwako kuja kwangu, kwangu kuja kwako. Basi tunapata mapumziko mafupi na kisha tutarejea.